Tamasha la Majimaji Selebuka linaingia msimu wake wa 10 mwaka 2024 na limekuwa sana, na kwa sababu limekuwa limepata wabia wengi. Mwaka jana mbia ilikuwa ni programu ya Mama Samia Legal Aid Campaign, akaja kuwa mbia mkubwa, na tunamshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuridhia na kuja kuwa mgeni rasmi katika siku ile. Mwaka huu tamasha limepata mbia mwingine. Mbia wa mwaka huu ni tamasha la utamaduni ambalo linafanyika sambamba na tamasha la Majimaji Selebuka. Sasa katika tamasha hili tumeshaongea na wadau wengi sana. Tumeongea na wasanii wa filamu, wamesema watakuja kuonyesha ujuzi wao wa filamu, kutoa mafunzo. Yaani wasanii wamejitolea kuja kutoa mafunzo ya filamu kwa wasanii walioko maeneo hayo. Tayari tumeongea nao. Lakini kuna wasanii wa mziki. Tayari tumeongea na wasanii wa Singeli. Manifongo amesema anakuja, Tunda Mani amesema anakuja, Meja Kunta amesema anakuja, na wasanii wengine wengi wanakuja. Lakini tumeongea na wanasiasa wengi mbalimbali, nao wameahidi kushiriki katika tamasha hilo. Hivi sasa tunavyosema, tunamshukuru sana mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Abbas, tayari ameunda kamati ya uratibu kuhakikisha kwamba tamasha la 10 linakuwa la 10 kweli. Lakini kama unavyojua tamasha limesheheni mambo mengi sana. Kwa wapenda baiskeli wanakwenda kushiriki moja kati ya mbio bora zaidi za baiskeli Tanzania, mbio ambayo inapita kwenye barabara nzuri ya kupendeza yenye milima na mabonde kutoka katika mji wa kihistoria, mji wa kishujaa Songea, uwanja wa Majimaji, na kuishia katika fukwe zenye mchanga wa dhahabu pale Mbamba Bay. Baskeli inapigwa kilomita 165. Sio shughuli ya kitoto. Wapenda baskeli wote wanakaribishwa. Wapenda baskeli wote wanakaribishwa waje. Tumeongea na wapenda baskeli, wapo ambao wanataka kufanya tu kwa ajili ya kujifurahisha na wanataka kufanya kwa siku mbili, lakini wapo wanataka kufanya yale ya mashindano. Wote tumewekea wanachostahili. Wale kujifurahisha watatumia siku mbili kutoka Songea, watalala Mbinga, kutoka Mbinga siku ya pili watateremka kwenye fukwe za Ziwa Nyasa. Pale kwenye fukwe za Ziwa Nyasa kunaenda kuwa na sherehe kubwa mno, sherehe ambayo TBL wamekubali kuidhamini. Kwa hiyo TBL yuko ndani ya nyumba sasa. Sasa fikirie sasa pale Nyasa Beach, TBL anafanya shughuli zake pale. Mziki mnene unapigwa, patakuwa pazuri, panapendeza sana. Wapenda riadha, kuna kilomita 5, kuna kilomita 10 kuzunguka viunga vya mji wa Songea. Itakuwa ni burudani tosha kabisa. Kwa wale wajasiriamali, trade fair ipo, itapigwa ndani ya uwanja wa Majimaji kama kawaida. Kwa wanafunzi wasomi, kutakuwa na school debate kama kawaida, kutakuwa na school debate kama kawaida, na muda si mrefu ile topic au mada ya kupiganiwa itawekwa mezani ili walimu na wataalamu wengine waanze kuandaa vijana wao wapambane kwenye school debate. Lakini sio hivyo tu, ngoma za asili. Songea ni maarufu sana kwa ngoma za asili. Ngoma za asili zitachemka kweli kweli. Ngoma za asili zitachemka kweli kweli kweli. Kwa hiyo patakuwa pameiva pale. Lakini kumbuka Basata Vibes pia inakwenda sambamba na Majimaji Selebuka. Kituo cha Basata Vibes tunakijua pale pale la Charles kwenye kona yetu. Tunahangaika mchana, ikifika usiku mambo yanakwenda pale. Sisi Basata Vibes pale tulikuwa tunaanza saa 4 usiku, kinapigwa mpaka asubuhi. Asubuhi tunakutana Majimaji Selebuka. Kwa hiyo watakuwa wanapanda wasanii wa kutoka nje ya Ruvuma na ndani ya Ruvuma kwa zamzamu. Siku zote 8 watapangiwa nini cha kufanya. Tusisahau utalii wa ndani. Songea ni mji wa kiutalii sana. Watu watapanda milima ya Matogoro. Tumekubaliana Basata Vibes moja tutaipandisha kule milima ya Matogoro. Tumekubaliana Basata Vibes moja itakwenda Luela Zoo. Tumekubaliana Basata Vibes moja itakwenda katika fukwe za mchanga wa dhahabu pale Mbamba Bay, Ziwa Nyasa. Kwa hiyo unaona Majimaji Selebuka katika msimu wa 10 imesheheni kweli kweli. Moja kati ya waalikwa mahususi kabisa na ambao wamethibitisha kushiriki katika Majimaji Selebuka msimu wa 10 kupitia Basata Vibes ni kikundi maarufu cha Misso Misondo na Wazee wa Makoti. Watakuwepo Songea.
Watakuwepo La Charles, watakuwepo uwanja wa Majimaji, watakuwepo Mbamba Bay, watakuwepo kwenye milima ya Matogoro, watakuwepo Luela Zoo kupagaisha katika Majimaji Selebuka na tamasha la utamaduni msimu wa 10.